الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يخشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، ألزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia mtume huyu anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema Bwana Mtume, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume amepewa dua kwa ajili ya watu wake na akawaombea. Na mimi miongoni mwa safu ya mitume nilipewa ya kwangu dua dhidi ya watu wangu, lakini ya kwangu mimi idakhartuha shafi'atan li ummati yawma alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa kidogo tu, wallahi nyoyo zetu zinasisimka, zinaburudika. Hapana shaka, nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad Na mtume mwenyewe yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Na kwa nini tusimpende na wakati mwenyewe ashai kusema laqad udit au ishtaqa qalbi ila ahbabi, natamani kuwaona ndugu zangu, ikhwani, ndugu zake ni sisi. Mtume amethibitisha sisi tutakuja kumpenda sana, na wallahi tunampenda sana tu na wala si kidogo. Mmoja alikuwa anakuja kwa Aba Abdurrahman. Aba Abdurrahman ni Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab. Huyu ndo Aba Abdurrahman. Siku hiyo alikuwa akija tabiina, anamuuliza Abdullah ibn Umar, a antum raaitum rasulallahi biayunikum hadhihi, hivi nyinyi ni watu ambao mlipata bakhti ya kumuona mtume physically, jisman wa ruhan ma'an, kwa macho yenu haya? Naye akasema naam, nahnu raainahu au raaina rasulullah biayunina hadhihi, ndiyo sisi ni watu ambao wa macho yetu haya tumemuona mtume mubashara, live tumemuona. Asema a antum kallamtum rasulullah bialsinatikum hadhihi, hivi nyinyi ni watu ambao mmesema na mtume kwa ndimi zenu na vinywa hivi kabisa? Ambia naam, sisi ni wale ambao kallamnahu rasulullah, tumemsemeza mtume bialsinatina hadhihi, kwa midomo yetu. A antum amsaktum rasulullah, nyinyi ni watu mmemshika kabisa, biaidikum hadhi, kwa mikono hivi mnamshika. Ambia naam, tumemshika mtume sisi biaidina hadhihi, kwa hii mikono yetu tumemshika, tumemkumbatia. Bwana akamtazama akapata ghera, ambia tibitum, mmepata bahati kubwa nyie, mmepata bahati ya hali ya juu kabisa, mmemshika, mmeongea naye, mmetembea naye. Ndo Aba Abdurrahmani akamwambia, bahati sio sisi peke yetu. Je, nikuambie niliyomsikia mtume akisema? Asema niambie. Ambia siku moja alisema ishtaqa qalbi ila ahbabi, mimi natamani kuwaona ndugu zangu, vipenzi vyangu. Tukamuuliza, walasna ahbabaka ya Rasulullah, sisi sio vipenzi vyako? Asema antum sahabi, nyie ni sahaba zangu, wenzi wangu, lakini vipenzi vyangu mimi man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja leo Lindi hapa kusali, wa amana bi walam yarawni, alafu wakaniamini wakawa wananizungumzia na hata hawajaniona. Kwa hiyo watu hao ndio vipenzi vya mimi. Mmoja alikuwa akiwaona masahaba tabiini, anamshika ule mkono wake alafu anapangusa, asema hadha yadun masata rasulullah, huu mkono huu ulimshika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tukaingie na mtume peponi insha Allahu taala. Na leo mtume angekuwepo, sijui ingekuwaje Waislamu. Kung'ara kote huku, kupendeza kwetu kote huku ni shauri ya kumpenda Mtume Muhammad. Mabwana, moyo una kazi mbili, wala hauna kazi tatu. Kazi ya kwanza ya moyo ni hubu, ni kupenda, na kazi yake ya pili bilaks ni kuchukia. Kazi mbili tu za moyo. Na anaelezea, anayebainisha hali ya moyo ni ulimi, lakini ulimi hauna ufasaha kuelezea hali ya moyo. Kama moyo umempenda mtu fulani, ukitaka kumwambia nakupenda, mwisho unaishia njiani, sijui hata niseme nini, lakini ana amutu fik, unaniua, kwako nimekufa, nimeoza.
Kwa hiyo ulimi hauna ubainifu, na mtu akikwambia e bwana nakuchukia, I hate you, shekhe huyu kamaanisha tena, kaongea kidogo, lakini ndani kuna balaa ya hali ya juu kweli kweli. Sasa dalili ya kwamba moyo umempenda mtu, umemshiba, inakuja athari yake katika eljawarih, inakuja katika action, unakuja mutabaa, unaanza kufuata. Utakuta msanii kapendwa, mtu anaanza kuvaa kama yeye, anaanza kuimba kama yeye, anaanza kuwa kama yeye. Hii ni dalili ya mapenzi. Na sisi Waislamu, dalili ya mapenzi unakuta tunafuga ndevu, na wengine hata hatuna interest hiyo, lakini tunafurahia kwa sababu alifuga Mtume Muhammad. Unakuta mwingine kavaa kilemba, mwingine kavaa kanzu, mwingine ana jigongo la msaki, humwambii kitu, anasema hii ilikuwa ni suna ya Mtume Muhammad. Unakuta hapa mmekuja kwa hamu kabisa. Wakati nakuja nje hapo nimekutana na mtu mmoja asema, alhamdulillah, nilikuwa nawaza pengine leo utakuwa na hutuba Mwananyamala, he, umekuja hapa. Yani unajua hii furaha yake ni nini? Kwa sababu anakuja kuzungumzwa Mtume Muhammad. Na hata mimi nimekuja kwa furaha, najua hapa kwenye mimbari sishuki, sharti nimzungumze Mtume Muhammad, na nikitoa sema nishafikisha ujumbe wake. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mapenzi na Mola wake, na alikuwa anafikisha ujumbe wa Mola wake. Na leo Waislamu tuufikisheni Uislamu kama ulivyo. Leo kuna jambo moja nataka kulizungumza kwa sababu zamani alilizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini zamani ndo dawa yake, na hili jambo tuwe na dhana nalo nzuri. Leo Waislamu, nilikuja na mada muhimu sana. Nilikuwa nataka kuzungumzia mahusiano tu, vita, vurugu za mahusiano. Nikawa na nukta kama tatu muhimu sana, lakini kwa sababu khutba miongoni mwa mambo yake ni kutizama yanayotrendi ndani ya wiki, nikakumbuka au nikakumbushwa kuna hatari ya amani yetu kuvurugika. Hii hatari ipo hii. Nikasema basi navunja khutba niloikusudia nije kuzungumzia jambo hili, na insha Allahu taala nazungumza kwa tiketi ya Uislamu tu basi khalas. Na nikifanya hivi najua nitakuwa nimefikisha message ya yule tunayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tutizame bidayatul khalq, mwanzo wa uumbaji. Watu kutoka Yemen walikuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, aina Allah, Mwenyezi Mungu alikuwa wapi? Asema kana fi faragha, alikuwa katika faragha yake. Lakini uumbaji ulikuwaje? Akasema awwalu shay'in khalaqa Allahu fil kaun khalaqa al-kalam, cha kwanza Mwenyezi Mungu alichoanza kukiumba katika ulimwengu aliumba kalamu. Fakala lahu uktub faqadara makadilu kulli shay min awwali sa'atin ila qiyami saa. Cha kwanza kabisa ikaandikwa kalamu, ikaumbwa kalamu, ikaambiwa andika mambo yote yatakayokuja kujiri kwenye ulimwengu mpaka siku ulimwengu utamalizika. Ile kalamu ikaandika, ikaandika iliyoyaandika. Na katika steji za uumbaji hizi siku zote hizi, wa khalaqa Allah at-turbata yawma kadha wan-nuru yawma kadha, akaumba Jumamosi mchanga, Jumatatu miti, Alhamisi nuru, mwisho kabisa wa khalaqa Adam bil asri yawmul jumaa, akamuumba kiumbe mwanadamu ambaye ni baba yetu Adam wakati wa alasri, siku ya Ijumaa kama leo. Ijumaa ya leo ndo aliumbwa mtu. Lakini mwisho kabisa katika kuumbwa kwake malaika walihoji, Wakasema taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu lak. Wakamwambia ya Rabbi, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka mimi niweke kiongozi katika mgongo wa ardhi. Maana ya khalifa ni yule ambaye amekhilifu, amekuja kukaa mwingine aliondoka zamani. Unaona hata wale khulafa urashidin, ina maana wamekaa badala ya mtume ameitwa makhalifa. Sasa yuko alokuwa akiishi hapa duniani aliondoshwa, akaja mzee Adam akaitwa khalifa. Sasa wakasema sawa, lakini utaka kumweka yule ambaye man yufsidu fiha, atakuja kufanya uharibifu, wayasfiku dima, lakini atamwaga damu. Wa nahnu, na sisi malaika, nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kama una wasiwasi wa ibada, tunakusabihi, tunakutakasa. Au tumekuwa muqassarina fil ibada, tumepunguza kitu katika ibada, bali si tunajua nahnu dawabina fil ibada, tunaogelea sisi katika kukuabudu. Kwa nini utaka ulete kiumbe mwingine? Kwa nini walisema hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusimulia tukio hili, asema katika hadithi ya Sayyidina Jabir bin Abdullah, anasema kanat aljinni kabla alinsani bi'alfi ama, zamani walishawahi kuishi majini kabla ya sisi katika mgongo wa ardhi kwa miaka 2000. Fasafaku dima, sababu majini wana sifa za kibinadamu, wana utawala, wana matamanio, wanaoa. Wakamwaga mwaga damu, wakaanzisha vita, wakaanza kuuana. Fabatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, Mwenyezi Mungu akawatumia askari wa kimalaika. Fataraduhum min jazail albihar, wakafukuzwa katika fuo za bahari. Na inaelezwa kibarul jini, yule mkubwa wa majini ana kiti chake huko katikati ya bahari, na faida anazozipata kupitia jini wadogo hawa, anampelekea ripoti za binadamu, leo tumewaingia vichwani, tumefanya hivi. Kwa hiyo majini kumbe waliishi hapa katika ardhi, wakaleta fujo, wakaondoshwa. Ina maana nchi na ardhi ni kitu cha umuhimu sana katika ishu ya kuleta amani. Leo hii ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kikubwa kama amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza da'wa yake mwanzo mwanzo, alianza kuwaunga watu, na hadithi zake nyingi anamaanisha Mtume alikuwa hapendi machafuko. Nabii Ibrahim alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, siku hizo alisimama pale Maka pale, aliomba dua huku analia, asema rabbi jaal hadha baladan amina, Mwenyezi Mungu nakuomba kabisa, la kwanza huu mji huu ufanye uwe na amani, tena amani ya kudumu. Na katika aya nyingine, wab'ath fihim rasulan minhum, ikisha kuwepo amani hapa, wapelekee mtume anaotokamana na wao wenyewe, kwa sababu mitume wote dunia nzima ni familia moja, hata usipate tabu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, shemeji, wote hadithi wala familia moja, kasoro mtume mmoja tu ambaye ni Mtume Muhammad. Yeye huyo katokea huko Maka huko, dua ya Nabii Ibrahim. Lakini kabla hajatumilizwa pale, akasema ya Rabbi, lete amani hapa, alafu baada ile amani ile mpeleke mtume, na mtume amekuja na amani imepatikana. Kuna kiumbe mzito anaitwa Masihi Dajjal. Kiumbe Masihi Dajjal ataivuruga dunia. Mtume asema ma min khalqin min qiyam min Adam ila qiyam saa, hakuna kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu toka kiumbe wa mwanzo aumbwe mpaka dunia itasimama, itakuwa tishio katika dunia, atasumbua dunia huyu, hajai kutokea. Firauni bado, Hamana bado, Namrudi bado, pamoja na shari walizopita nazo, Hitler, Adolf Hitler bado. Huyu kiumbe huyu itakuwa mtihani mkubwa kwa dunia, hujai kuthibiti. Mtume asema ma min nabiyyin illa waqad hadhara wa andhara qaumahu min fitnati almasih dajjal.
Kiumbe Masihi Dajjal atakuja siku za mwisho, lakini Mtume anasema hakuna nabii yoyote ashawahi kusimama katika kiti chake cha utume alitoa hutuba kamili kuwaasa watu wake na kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Anatatiza, atavuruga dunia nzima. Eti dunia nzima atatembea siku 40. Ana usafiri wake punda, huyo punda shughuli, sikio moja mpaka sikio jingine mita 40, anakwenda si mchezo. Atavuruga watu, ataleta vurugu nyingi sana. Lakini kiumbe huyu maeneo manne hatoingia, na haya maeneo yana dua. Sehemu ya kwanza Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa, katika mlima Turi Saina pale hatofika. Sehemu nyingine ambayo hatofika Masjidul Aqsa, pale Palestine atakuwa hawezi kuingia. Akijaribu kuingia, Mtume asema atakutana na malaika ameshika panga ya suddu anhu. Sehemu nyingine ambayo atashindwa kuingia Maka pamoja na Madina, sababu pameombewa amani. Tena Mtume anasema siku zake zikifika, hata tauni, yale maradhi ya mlipuko, kwa amani iliyokuwepo Maka pia yatashindwa kuingia. Maka pana amani, na pakikosa amani ni ishara mbaya. Baada ya Maka Waislamu, wallahi hata sisi Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia amani. Mi toka nazaliwa sijawahi hata siku moja mi kushuhudia vita, hata siku moja. Nilienda kidawa Burundi tu. Nilipofika dawa kule Burundi alfajiri, nikasimama na kwenda kusali. Mwenyeji wangu ambia, unakwenda wapi Sheikh? Ambia nenda kusali. Ambia nenda ukasali ndani. Huku kwetu usiku kuna vita, kwa hiyo wengi tunaikosa sala ya alfajiri, utakuja kuuawa bure. Kwa hiyo toka siku nimeenda kule sikuwahi kuswali sala ya asubuhi msikitini, dhiki kweli kweli, kwa sababu ya machafuko. Sasa Uislamu ulivyo, kufunga maneno mafupi, umetizama amani maeneo matano. Haya maeneo matano kila mmoja wenu ni faradhi kwake kuyapa amani. Uislamu umezingatia amani maeneo makuu matano. Eneo la kwanza kabisa, Uislamu umesisitiza kumpa mtu amani katika roho yake. Mtume asema la yahillu limuslimin an yurawia musliman, si halali kwa Muislamu kumtisha tisha Muislamu mwenzie, kumpa hofu Muislamu mwenzie. Hata ukapita nilikuwa nakushtua tu, Uislamu umekataza hofu. Hofu haitakiwi kabisa. Angalia, Uislamu unazingatia mpaka mnyama, hata ukitaka kumchinja usimtie hofu. Mtume asema fa idha dhabahtum faahsinu dhibha, mkitaka kuchinja chinjeni vizuri, hata kile kisu kifiche, usimuoneshe mnyama, usimfadhaishe, usimpe mke wako hofu ya moyo, usimtumie mtu message kwa sababu unamdai mpaka akakosa usingizi akawa hana amani. Sasa leo hii Waislamu unaichukua we TikTok yako, kuna watu wana pressure, kuna watu hawawezi kukimbia kwa sababu uko huru, una chati, unatuma tangazo, tutafanya hivi tarehe fulani. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaisimulia mitihani, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, alipoeleza mitihani mikubwa alianza mtihani wa hofu. Hofu ikitanda katika mushtama, kila mmoja akina chini akitizama siku fulani itakuwaje, inaingia hofu ndani ya nafsi yake. Usiamshe pressure, usitumike kuwapa watu tension na hofu, hasa ukiwa wewe huhusiki kama Muislamu. Kama Muislamu usifanye jambo kama hili. Kwa hiyo jambo la kwanza tumeamrishwa kuwapa watu amani katika nyoyo zao. Sehemu ya pili, Uislamu umesisitiza kumpa mtu amani katika heshima yake. Mpe mtu amani katika cheo chake. Usivunje heshima ya mtu hata kama yeye mwenyewe hajiheshimu. Lakini leo hii heshima zimeondolewa amani. Mpe mtu katika heshima yake. Tunao viongozi wengine hata si Waislamu, au tunawaona sio, hatuna ruksa ya kuwatukana sisi kama Waislamu. Tuna njia zetu za kero. Wewe ufikiri ni vizuri, ataulizwa siku ya Kiyama. Unaposti tu unamtukana anayetaka. Na sisi kama Waislamu leo Ijumaa ni siku yetu. Sisi wenyewe tukiambiana mambo haya, unajua Allah anasemaje? Dhalika waman yu'azzim hurumatillah. Vivyo hivyo Atakayetukuza hurumati, vitakatifu vya Allah. Uthaymeen anasema vitakatifu miongoni mwao ashkhasul muhtaramin, ni wale watu watukufu, wazungumzaji, maimamu, maustadhi, baba, mama, Mtume Muhammad. Hawa ukiwaheshimu, fahuwa min taqwal qulub, ni uchamungu wa moyo. Sasa kama atapita mmoja wetu, Mtume anasema in ta'ammara alaikum abdan habashi, hata mwe Waarabu nyote, akipita mtu mmoja mweusi akikuamrisheni kheri, ni juu yenu nyinyi kutii. Uislamu ni utii mkubwa kabisa. Sasa unakuta sisi wenyewe tunakanyana kama Waislamu. Mwingine anasema washapewa pesa, huyo hakutoa pesa yuko wapi? Sisi tunasema kama Waislamu tupeane amani katika heshima. Uislamu umesisitiza. La tatu, kwa haraka, muda tena ushatuacha. Uislamu umesisitiza kumpa mtu amani katika mali yake. Watu wakivuruga, vurugu ikitokea, unakuta watu wengine wanaibiwa, wanapoteza. Hii ni haramu katika Uislamu. Lazima umpe mtu amani katika kipato chake, katika mali yake. Lakini cha nne, Uislamu ukatizama kumpa mtu amani katika viungo vyake. Si halali kumwaga damu ya mtu ila kwa mambo kadha kadha kadha. Yakitokea machafuko, damu za watu zitamwagika, watu watakufa na kadhalika. Na mwisho kabisa, Uislamu umesisitiza kumpa mtu amani ndani ya familia yake. Sote tumekuja kuswali Ijumaa baridi, unajua watoto wako wako salama. Na saa nyingine unasema fungeni huu mlango huu. Kwa hiyo sisi Waislamu tusitumike vibaya. Sisi tumuombe Allah, na sisi tuna viongozi wetu, tutizame haki, tuzungumze lilokuwa la sawa ambalo si la sawa. Na sisi kama Waislamu tuna mchango wa kuzungumza jambo ambalo lina kheri, wala si hatusubiri mpaka tutumwe. Tukiona jambo lina maslahi hasa katika nchi yetu, simake hii nchi ni yetu sote sisi, na sisi wengine ndio hivyo, hatuna hata pa kukimbilia wakituvurugia. Tushazoea kama hivi, nimetoka nyumbani na kuja Lindi hapa, natoa hutuba na agana na Sheali, huyo naenda nyumbani na nyinyi mnaenda makazini mwenu, tunaabudu vizuri, maisha yanakwenda, maisha yanakwenda. Wengine hata huko serikalini hatupo wala hatujui nini kinapatikana. Midamu nchi yetu inaenda salama, la kwetu sisi ni dua. Kama neema ni chache, Mungu aziongeze. Kama watu hawana ajira, Mungu awazidishie, namna kama hiyo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubakizie amani katika nchi insha Allah. Faqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabihil ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi 'ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahiri al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab.
وعلى جامع القرآن الصحية منهم الملائكة الرحمن مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.